Habari unanitazama, kwa jina naitwa Macrin Mahimbo. Wewe mtazamaji unanitazama kutoka hapa Efatha TV. Nipende kukaribisha katika kipindi chetu kizuri sana, kipindi cha watoto. Siku ya leo nina jambo muhimu sana nataka nikupe wewe mtazamaji unanitazama. Tulipata kibali na neema ya kwenda shule ya Bliss Day Care. Shule hile tulienda kuangalia jinsi gani watoto wanavyokuwa katika mazingira ya shule ya awali. Shule ya awali ni shule ya watoto wa daycare au kwa namna nyingine ni shule ya nasari. Hiyo shule inapokea watoto kuanzia umri mdogo sana, kuanzia miaka 2, mwaka mmoja mpaka 3. Ndani ya kipengele hiki tunaenda kuona watoto jinsi gani wanavyoweza kuanza na Mungu wao kabla hawajaingia madarasani kwenda kufundishwa. Ndani ya kipengele hiki tutaenda kuona namna gani watoto wanavyoomba, namna gani watoto wanavyokuwa madarasani wakifundishwa na walimu wao. Sasa wewe mtoto unayenitazama, saa hii tuungane wote kwa pamoja tukaangalie watoto wenzetu namna gani wanavyoomba, namna gani wanavyokuwa darasani wakifundishwa na walimu wao. Twende tukawatizame watoto wenzetu.
Heaven Father,
Heaven Father, Lion of Judah, Alpha and Omega, King of Kings, my Lord, my provider, my Savior, thank you for this day, with my mommy and my daddy and my family and my school. Amen.
the Creator,
Oh my Lord, the creator heaven and earth, we thank you for the day and everything. We look at you for the good salvation. Bless our leaders, parents, teachers, neighbors, and fellow children. Forgive our sins and give us. Amen.
Iman. Everybody sit down. Iman, come, come, come and come. Show me numbers. Show me number 5. Wow. Show me number 10. That's my son. Show me number 1. Number 1. Wow. Thank you so much. Gypsum. Wow. Huh? Show me number 1. Number 1. Show me number 10. Number 10. That's my son. Show me number 4. 4 like a chair. Wow. Clap for Gypsum. Well done, Gypsum. You are the best boy ever. Okay, now I want a girl. Abigail. Come, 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 come. Show me number 1. Show me number 5. Wow. Show me number 9. Number 9. Wow. Show me number 6. Clap for Abigail, everybody. Abby, you are the best. Yeah. Give me 5. Give me 5. Good girl. Up. Come, come. Uh-huh. Show me number 10. 10, 10, 10, 10, 10. Wow. Clap for her. What? You are the best girl. Give me 5. Give me 5. Good. Thank you so much.
Are you happy? We are happy like a fish swimming in the water. Today is everyone. Yes, today is Friday. We are going to learn about opposites. Everyone say opposites. Opposites. Now, who can read for me this word here? Raise up your hand, please. Big, good girl. Opposite of big is? Small, good. Now, who can read for me this word here? Sit down. Opposite of sister? Opposite of sister is? Opposite of sister is? Now, raise up your Sandri. Daddy. Now, the opposite of daddy, raise up your hand. Sit down, please. Sit down. Yes, good. Sit down. Raise up your hand. Then, opposite of daddy? Mommy. Opposite of daddy is?
Opposite of daddy is? Everyone say big. Small. Sister. Brother. The opposite of black. Opposite of black, black. Johnson, the opposite of black. Opposite of black is? Now I'm asking, is he correct? Clap for Johnson once. Opposite of black is? Opposite of black is? Opposite of black is? White. Opposite of black is? White. Opposite of cry is? Laugh. Everyone say laugh. Laugh. Now everyone cry. Cry. Huh? Are you crying or laughing? Cry, everyone. Cry. Cry. Okay, stop. Stop. Now laugh. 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 You are not laughing. Laugh, everyone. Everyone laugh. Okay, stop. Hello, everyone. Hello, everyone. Yes, now today you have learned about it. What? Yes? Everyone? Yes, opposite. Now we know that opposite of big is small. Opposite of daddy? Opposite of sister? Opposite of black? Opposite of girl? Okay, clap for yourself. Done well done me. I am the best. Okay, clap for yourself. Done well done me. I am the best. Okay, sit down.
Sasa mtoto mzuri, nina imani umeona jinsi gani watoto wenzetu wanavyomuomba Mungu wao kabla hawajafanya kitu chochote kile au kabla hawajaanza kitu chochote pale wakiwa shuleni. Na tumeona namna gani watoto wenzetu wanavyofundishwa wakiwa darasani, namna gani wanavyokuwa active vile walimu wanavyowaelekeza au kuwafundisha. Sasa kipengele hiki ni kipengele cha pili. Kipengele hicho kinazungumzia kwamba our hero. Our hero ndani yake tunaona watoto wakicheza michezo mbalimbali, na ndani ya kipengele hiki tunaenda kupata washindi wa hiyo michezo. Mimi nipende kukwambia wewe mtoto unayenitazama, hebu twende tukaangalie watoto wenzetu namna gani wanavyocheza hiyo michezo, wakifurahi wakiwa shuleni, wakifurahi na watoto wenzao. Pamoja tunaenda kuona washindi wa hiyo michezo. Basi ungana na mimi tukatizame watoto wenzetu ndani ya shule ya Bliss Daycare Center. Sasa hivi ni wale watoto ambao unawaona wapo ndani ya magunia. Mchezo huu ni kukimbia ndani ya magunia, na hapa tumekaa tukisubiri kwa hamu sana nani atakayeshinda ndani ya mchezo huu wa kukimbia kwenye magunia. Nipende kukwambia kwamba baki kuendelea kuangalia watoto wetu wanachokifanya, watoto wanavyofurahi, watoto wanavyocheza ndani ya michezo hii kwa furaha na shangwe. Hao sasa wanakimbia, tunatafuta mshindi, nani atakayeshinda? Huyo huyo, tushapata mshindi tayari, tushapata mshindi watazamaji. Sasa watazamaji, mchezo uliopita wale ilikuwa ni darasa la upper class ambao walicheza mchezo wa kukimbia ndani ya magunia, na tayari tushapata washindi wetu wawili. Na sasa mchezo ambao unaofuata ni darasa la middle class, na huu mchezo unaitwa kwamba collect balls. Kama unavyoona kuna girls na boys. Jamani, kama mnavyoona mchezo ndo umeanza, watoto wanapeana mpira. Line itakayoshinda kwa ajili ya kucollect balls ndo washindi. Tuangalie sasa ni timu ipi kati ya girls au boys watakaoenda kushinda mchezo huu. Jamani, watoto wapo vizuri sana. Angalia watoto wakiwa haraka haraka, kila kundi wanatamani atoke mmoja wapo ambaye ndo atakuwa mshindi wa kwanza. Jamani, Kama mnavyosikia, washindi ni line ya boys na wao ndo wamesimama, ndo washindi wa siku ya leo. Huu mchezo mwingine wa tatu ni mchezo ambao unaitwa yes and no. Kiti cha green imeandikwa hapo no na kiti cha orange imeandikwa hapo yes. Watoto kama unavyoona wako nyuma ya kiti cha no na wamejipanga pamoja na walimu wao. Kwa hiyo sasa semeni ehe kwamba tuko so excited kupata mshindi, kuona huu mchezo wa yes no unachezaje. Sasa wameanza, ehe, tuone mshindi ni nani? Nani kati ya walimu? Ehe, tuwaone sasa. Kashatoka mwalimu sasa pale, tuone ni nani. Ehe. Ehe, wanaanza kupungua taratibu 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 taratibu. Ah, washatoka wale hao, bye bye. Ehe. Ah, washatoka wengi sasa hivi wanaanza kupungua, wanaisha mpaka tupate mshindi jamani. Watazamaji, watoto wako vizuri sana jamani. Eh? Ewe wewe mzazi au mlezi, jamani, usimwache mtoto wako akiwa nyumbani. Si unaona watoto wanakosa vitu vizuri kama hivi. Mpeleke mtoto wako shule ya daycare. Shule ya daycare ni shule nzuri sana, mtoto anajifunza vitu vingi sana. Sasa haya ndo mambo ya kimwili. Tukizungumzia mambo ya kimwili, tunazungumzia kama hivi michezo, watoto wakicheza, wakifurahi wenyewe kwa pamoja, yeye na watoto wenzao. Wai, wanaanza kupungua taratibu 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 mpaka tupate mshindi, mpaka tupate mshindi. Ehe, wamebaki wachache sasa, wamebaki 6, wanafunzi 5 na mwalimu mmoja. Ehe, taratibu. Sasa hivi anatoka mwingine. Sasa hivi watu, mwalimu katoka. Sasa tumebaki na wanafunzi 5, tupate mshindi. Ehe. Jamani, wamebaki watoto wawili, watoto wawili. Tunataka mshindi, tunataka mshindi. Ehe. Kama unavyoona hapo akifurahi mwenyewe kwa kujidai. Huyo ndo mshindi wetu sasa. Na ndo watoto sasa wako tayari kwa ajili ya kuvuta kamba. Tunataka tujue mshindi ni nani, kundi lipi watakaoshinda, kundi lipi watakaoibuka washindi siku hii ya leo. Haya sasa, watoto wako tayari kwa ajili ya kuvuta kamba. Au sasa wanavuta kamba, wanavuta kamba. Watoto wazuri, watoto wazuri wanavuta kamba. Girls and boys, nani washindi? Watoto au tunataka tujue washindi ni nani jamani. Girls naona kama wanaenda kushinda. Naona kama wanashinda, naona kama wanashinda. Girls, girls, girls. Hao, twende, twende, twende. Nani washindi? Nani washindi? Boys! Washindi ni boys jamani, watoto wakifurahi sana, boys wakishangilia kwamba wao ni the winner. Huyo ndo mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Wow, wow, wanapewa hug na madamu wao. Wow, huyo ndo mshindi wa mchezo wa yes no. Amepewa zawadi ya mfuko wa pipi. Yule anaondoka jamani. Ehe, pewa. Wow, so excited, so excited, so excited. Wow, wow, congratulations to you.
Wow, watoto wazuri walioshinda. Wow, jamani wanapewa. Wow, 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 wow. So nice, so lovely jamani, they are so excited. Wow, big up to them. Wow, wow, wow. Na imani wewe mtoto unayenitazama sahihi, umeona jinsi gani watoto wenzetu wakiwa wanafurahi katika hiyo michezo, na umeona vile vile washindi waliibuka na wakapewa zawadi zao au wakapewa pongezi pamoja na mwalimu wao. Sasa tunaenda kipengele cha tatu. Hicho kipengele kinaitwa Talk with Jesus. Ndani ya Talk with Jesus tunaenda kuwaona watoto namna gani wanataka wawe wakija kuwa wakubwa katika future yao. Kuna mwingine mtoto anasema nataka niwe doctor, kuna mwingine mtoto anasema nataka niwe pilot. Sasa twende tukaangalia watoto wenzetu namna gani wanatamani kuwa katika ubadaye wao. Ungana na mimi tukatizame watoto wenzetu.
Hello, my name is Lois. I'm a girl. I'm 5 years old. My school name is BLISS Day Care Center. My dad is Samuel. My mom is Lilian. When I grow up, I want to be a hairdresser. I'm here to say a Bible verse. Matthew 19:14. But Jesus said, let children come to me, but no anyone should stop me. Thank you. Welcome, Amy.
My name is Amy. My dad is Enoch. I am girl. My school name is BLISS Day Care Center. My dad is Enoch. My mom is a madam. My teacher is Teacher Agnes. My school name is BLISS Day Care Center. My best food is chips. My friend is Eden and Anaya. When I grow up, I want to be a teacher. Thank you.
My name is Sandri. My dad is Alphonse. My mom is Stella. I'm KG3. My teacher is Teacher Agnes. My school name is BLISS Day Care Center. My friend is Anaya. When I grow up, I want to be a pilot. Thank you. My name is Ajan. I'm a boy. I'm 4 years old. My school name is PKC Center. My dad is Safiri. My mom is Amy. My best food is cheap. When I grow up, I want to be a pilot. My name is Anel. My dad is Far. My mom is Clara. I'm 5 years old. My school is BLISS Day Care Center. My teacher is Teacher Agnes. When I grow up, I want to be a professor. Thank you.
My name is Anaya. My dad is Mgisha. My mommy is Coletta. I am 5 years old. My teacher is Teacher Agnes. My school name is BLISS Day Care Center. My hobby is swimming. My best friend is Sandri and Amy. When I grow up, I want to be a teacher. Thank you.
My name is Ilham. I am a girl. I am 5 years old. My teacher is Teacher Agnes. My school name is BLISS Day Care Center. My best friend is Amy. When I grow up, I want to be a president. Thank you.
Sasa wewe mtoto unanitazama, jamani, mimi nina imani kabisa wewe mtoto umefurahi kuona watoto wenzenu namna gani wanavyokuwa katika mazingira ya shule ya awali. Umeona namna jinsi watoto wanavyoomba kabla hawajaingia darasani, wanavyomsogelea Mungu wao. Kwa hiyo tumeona watoto kwamba watoto wadogo kabisa wanajua namna ya kuomba, wanajua namna ya kuabudu. Na vile vile tumeenda kujionea watoto wakiwa shuleni, yani wakiwa darasani wanafundishwa na walimu wao. Tumeona jinsi gani watoto wanafurahia wakiwa mazingira ya shule. Vile vile tumeona watoto wakicheza michezo mbalimbali. Tumeona vile watoto wakicheza michezo ya kukimbia ndani ya magunia. Tumeona mchezo mwingine ambao unaitwa collect balls. Pia tumeona mchezo mwingine ambao unaitwa yes no, na mchezo wa mwisho kabisa ulikuwa mchezo wa kuvutana kamba. Hawa watoto walikuwa makundi haya mawili, girls and boys, walikuwa watano watano, na tukaona kabisa katika huo mchezo waliibuka washindi ambao ni boys kabisa. Na pia katika hiyo michezo Tumeona jamani, wale washindi walioshinda kwenye hiyo michezo mbalimbali walijipatia zawadi, walijipatia kama pongezi kwao, na huyo mwalimu alitoa zawadi kwa hao watoto. Watoto walifurahia sana kabisa. Ndani ya kipengele cha Our Hero, hicho kipengele ndo kinaonyesha watoto wenye talent, watoto ambao waliibuka kuwa washindi wa michezo mbalimbali. Ulikuwa na mimi Macklin Mahimbo katika kipindi hiki cha watoto. Nina imani wewe mtoto uliyenitazama mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunaenda kuhitimisha, umefurahia na umeona namna gani watoto wenzenu wakiwa shuleni wanavyofanya vizuri sana ndani ya shule hiyo ya Bliss Day Care Center. Sina maneno mengi, nikutakie siku njema. Kwa heri.